Hello, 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 mpenzi mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Gari Lako. Uko na mimi mtangazaji Dr. Mechanics Kenny Gadau. Sasa kipindi cha Gari Lako mara nyingi umezoea kuona gari, tunaireview gari tukiwa nje, lakini leo nimeona nielezee kuhusu oili, na hii nitaita Dr. Mechanics Clinic. Hii ni kliniki ambayo itakuwa inahusisha yale mambo magumu sana technical ya magari, lakini tutajitahidi sana kuongea kwa lugha nyepesi ili Mtanzania wa kawaida kabisa aweze kuelewa. Sasa gari nyingi lazima uweke oili ili gari itembee. Oili ndio chakula cha gari yako, na watu wengi wanashindwa kujua niweke oili gani kwenye gari yangu. Kwa nini natakiwa niweke 5W30? Kwa nini niweke 10W30? Kwa nini kuna gari zinatumia 0W30? Leo kaa na mimi utaelewa. Mwite jirani yako, chukua popcorn, tujifunze kuhusu oili. Sasa kabla hatujaenda kujifunza kuhusu oili, kitu cha kwanza unachotakiwa kuelewa ni jinsi injini ya gari inavyofanya kazi. Ukiangalia picha namba 1, hiyo ni cross section ya injini ikiwa inafanya kazi. Umenielewa eh? Ni cross section ya injini hiyo picha namba 1. Umeona kuna mishale hapo. Hasa kiharaka haraka ukiangalia hiyo video, hapo chini kabisa kwenye rangi ya njano ni oili, mfano wa oili ambayo iko kwenye oil sump. Ukizima gari yako, oili yote inashuka chini kwenye oil sump kuhifadhiwa. Sasa ukiwasha gari yako, pump ya oil inaanza kupump oil kutoka kwenye oil sump kuja juu kwenye parts za engine ili kufanya lubrication au kulainisha. Sasa ukiwasha tu gari yako, kwanza oil inapanda mpaka hapo kwenye hicho kama kichumba cha mstatili kidogo cha njano, hiyo ni oil filter. Kazi ya oil filter ni chujio la oil. Kazi yake ni kupima hiyo oil, ni kuchuja, sorry. Kazi yake ni kuchuja oil, kama kuna uchafu wote unabaki hapo, ili oil inayotoka hapo iende safi. Inaanza kulubricate huo mfano kama naweza nikasema ni vizibo vya soda, mfano vitatu. Sasa hizo ni rod bearings, upo chini kuna mambo ya crankshaft, ni mambo magumu magumu tunaweza tukaachana nayo, lakini hapo kazi ya oil ni kulubricate, kulainisha hivyo vyuma havitakiwi kufanya kazi bila oil. Alafu itapanda juu kwenye hiyo channel kama unaona ni ya njano hapo, inapanda juu mpaka inaanza kulainisha ndani hapo kwenye cylinder. Umeona kama hiyo tube, alafu kuna hicho kama kilungo naweza nikasema hiyo ni piston, inapanda na kushuka kufanya combustion. Kwa hiyo nao inatakiwa iwe lubricated na oil. Alafu oil itapanda juu mpaka kulubricate hapo juu au kulainisha camshaft na valve, intake valve hapo zipo, exhaust valve and so on. Sasa hii process yote kuna kiwango cha muda ambacho mtengenezaji ameweka. Unatakiwa utumie muda mdogo sana oil kupanda kutoka kwenye oil sump mpaka kwenye parts za engine za juu kabisa. Sasa ili oil iweze kupanda kwa uharaka, tunahitaji oil iwe nyepesi sana ikiwa ya baridi ili iweze kupanda kwa haraka vizuri kabisa. Sasa tunachotakiwa kukielewa, ukiangalia oil yako kwenye dumu lako utakuta kuna maneno pale mengi. Unakuta imeandikwa nyingine SAE 40, nyingine imeandikwa SAE 5W40 au 5W30. Sasa maana ya SAE hii ni Society of Automotive Engineers. Ni jamii ya maengineer ambao ni zaidi ya 100,000 na ushee. Kazi yao ni kampuni zikishatengeneza oil zinapeleka kwenye Society of Automotive Engineers. Kazi yao hawa wanapima ile oil na kuipa uzito. Sasa ile namba 40 au 5W30 ni uzito wa oil. Wanatumia kifaa kimoja kinaitwa viscometer. Hichi kifaa kinakuwa kina uwazi juu na chini, alafu katikati pale kunakuwa kuna joto kali sana zaidi ya nyuzi joto degree 100 centigrade. Wanatumia hivyo kwa sababu hilo ndio joto la engine ya kawaida ikiwa inafanya kazi. Kwa hiyo oil inamiminwa pale, alafu kunakuwa kuna screen. Kwa hiyo jinsi ile oil inapotumia muda mrefu kupita pale mpaka kutokea upande wa pili, ndio zile namba zinavyoongezeka na mpaka oil inamalizika, hiyo ndio inakuwa ni namba au ya viscosity au uzito wa hiyo oil unakuwa umepewa. Kwa hiyo SAE 40 maana yake SAE waliipima hii oil wakaipa viscosity ya 40 au uzito wa 40. SAE 5W30 ina maana yake SAE waliipima hii oil na wakaipa viscosity ya uzito wa 5W30. Sasa kuna aina mbili za oil. Kuna single grade oil na multi grade oil. Single grade oil ndio ile inakuwa na namba moja tu, SAE 30, SAE 40. Hiyo ni single grade oil, na mara nyingi inatumika kwenye injini ambazo ziko simple, injini za pikipiki au zile mashine za kukatia majani ambazo sio complicated. Hasa kwenye magari ya kisasa siku hizi unatakiwa utumie multi grade oil. Multi grade oil unakuta ina namba mbili, utakuta imeandikwa SAE 5W30 au SAE 5W30. Sasa multi grade oil Inakuwa na namba mbili na tutaona baadaye zinamaanisha nini. Ni kwamba zinatumika kwenye engine ambazo ni complicated, engine ambazo zinahitaji cold start, unahitaji uwashe engine ikiwa ya baridi, tutaelewa vizuri pale baadaye, au sio bwana? Lakini kitu cha msingi cha kukijua ni tunatakiwa tuelewe joto linafanyaje na tabia ya oil. Mara nyingi oil ya kawaida, umenielewa eh? Ikiwa ya baridi, chukulia mfano wa asali. Asali ikiwa ya baridi inakuwa nzito. Asali ukiiweka kwenye moto inakuwa nyepesi. Hiyo ndio oil ya kawaida inavyofanya kazi. Si umenielewa eh? Na kama tulivyojifunza kwenye ile video ya kwanza kwamba engine oil kwa sababu inatoka kwenye oil sample inapanda juu mpaka kwenye camshaft, kwa hiyo ni process ndefu, unahitaji muda mfupi sana oil kupita kote kule ili usipate shida kwenye engine yako kuiharibu au cold start, au engine ukaiwasha ukatumia oil nzito ikashindwa kupanda kwa ule muda ambao mtengenezaji ameuweka na ukaharibu vitu vingi, kwa sababu engine haijatengenezwa kufanya kazi bila oil. Sasa unahitaji oil nyepesi sana unapowasha gari ili iweze kupanda juu. Sasa tumeshaelewa kwamba oil ni kweli temperature inavyoongezeka oil inakuwa nyepesi, lakini ikiwa ya baridi oil inakuwa nzito. Sasa ukiangalia picha namba 3 ndio ile tulishaongelea pale kwamba kuna ni viscosity ya oil inakuwa inaongezeka, au sio bwana as temperature goes down, na viscosity ya oil ya kawaida inapungua, ile uzito unapungua as oil temperature inavyoongezeka. Sasa ukiangalia picha namba 4, nataka tukielewe kitu kimoja. Ukiangalia hiyo picha namba 4 kuna graph. Kuwa na mimi kwa umakini sana. Kuna namba hapo nimekuonyesha. Si umenielewa hadi hapo eh? Kuna 0, 5, 10, 20, 30, 40, 60. Umenielewa eh? Hii namba inavyoongezeka ndio viscosity ya oil inavyoongezeka. Sawa eh? Namba inavyoongezeka ndio viscosity ya oil inavyoongezeka, ndio uzito wa oil unavyoongezeka. Kwa hiyo unapotoka 0 unavyoenda 5, 10, 20 ndio uzito wa oil unavyoongezeka. Lakini na ndio high viscosity, au umenielewa kwa Kiingereza. Lakini unapotoka 60 kurudi 0 ndio uzito wa oil unapopungua. Sasa ukiangalia kwenye multigrade oil, nilisema mwanzoni kuna namba utakuta 5W30. Ni muhimu tuelewe maana ya 5W ni nini. Sasa EW ina stand for winter, au sio bwana eh? Sasa 5W maana yake ni uzito wa oil ikiwa ya baridi. Maana yake hiyo oil ikiwa ya baridi itakuwa na viscosity ya 5 au itakuwa na uzito wa 5. Ukiangalia tena kwenye hiyo picha namba 4 hapo, uzito wa 5 maana yake hiyo oil bado ni nyepesi sana. Kwa sababu tulisema mwanzoni namba inavyoongezeka ndio oil uzito unavyoongezeka au viscosity inavyoongezeka. Sasa hii 30, umenielewa eh? Maana yake hii oil ikiwa ya baridi inakuwa na viscosity ya 5 au uzito wa 5. Ikiwa ya moto inakuwa na viscosity ya 30. Well, ukiangalia kwenye jedwali letu 30 ni mbele ya 5, maana yake uzito umeongezeka. Sasa unaweza ukasema Dr. Mechanics unanichanganya. Mwanzoni ulisema oil inavyokuwa ya moto ndio inavyokuwa nyepesi, ni kama asali. Asali ikiwa baridi inakuwa nzito, ikiwa ya moto inakuwa nyepesi. Kwa hiyo kama hii oil ilikuwa ina uzito wa 5 ikiwa ya baridi, ina maana yake tulikuwa tunategemea engine ikishaanza kupata moto iwe nyepesi zaidi. Kwa nini tena unatuambia inakuwa na uzito wa 30? Kuna kitu unatakiwa kukielewe kwenye multi-grade oil inavyofanya kazi. Multi-grade oil inafanya kazi hivi. 5W maana yake unapowasha gari ikiwa ya baridi, hii oil inakuwa na uzito wa 5 au viscosity ya 5, inakuwa ni oil nyepesi, ili kukusaidia wewe unapowasha oil, ili oil itoke chini kwenye oil sample ifike mpaka juu kwenye parts za engine kwa wakati mfupi sana ambao mtengenezaji amerecommend, ameuweka. Let's say sekunde 30 ilitakuwa 5W30. Hii oil ambayo ina viscosity ya 5, ukiwasha tu gari ndani ya sekunde 30 oil ishafika juu kwenye parts za engine, ili zisi run dry au zisifanye kazi ile parts za juu za engine bila oil. Umenielewa eh? Sasa let's say ukishawasha gari, ina maana yake engine inaanza kufanya kazi, joto linaanza kuwa generated kwenye engine. Sasa kiuhalisia oil ya kawaida ilitakiwa iwe nyepesi zaidi joto likiwa kubwa, lakini kwa sababu hii ni multi grade oil 5W30, engine ikishaanza kufanya kazi ina behave tofauti. Hii oil ina behave kama viscosity of 30.
Hii oil itakuwa na tabia kama ya oil yenye viscosity au uzito wa 30, which is inakuwa nzito. Sasa unaweza ukasema unanichanganya, na ndio kitu kinaingia hapa kinaitwa viscosity modifiers. Multigrade oil kwa sababu zina namba mbili, kuna kitu kinaitwa viscosity modifiers. Hivi ni viboresha uzito wa oili. Kazi yao ni kuifanya hii oili, joto la injini linavyoongezeka, hii oili isiwe nyepesi, iwe nzito. Umenielewa eh? Lakini inakuwa ina behave kama viscosity of 30. Yaani ina act au inaigiza kama oili yenye uzito wa 30. Kwa nini tunasema inaigiza? Ni kwa sababu oili ambayo ni 5W30, ile 5W ile ndio uzito mama wa hii oil, au hiyo ndio base viscosity ya hii oil. Kwa hiyo ina maana yake hii oil ikiwa ya baridi ndio inakuwa na viscosity ya 5. Alafu joto la engine likiongezeka, hii oil inabadilika inakuwa na viscosity of 30 au inakuwa na uzito wa 30, which is ukiangalia kwenye jedwali letu maana yake inakuwa nzito. Umenielewa eh? Ni kwa sababu viscosity modifiers zina engage. Sasa ili uelewe zaidi kuhusu viscosity modifiers, chukua mfano huu. Mpo kwenye chumba kidogo, hakina dirisha ila kina AC. Mpo kwenye chumba kidogo, mko watu 50, hakina dirisha, imewekwa AC kali sana na mnapishana. Sasa kiuhalisia, mnavyokuwa kwenye baridi kali kwenye chumba kama hicho, watu wanatend kujikunyata hivi kwa sababu ni baridi kali na mtapishana vizuri. Umenielewa eh? Sasa let's say mko watu 50 wale wale kwenye chumba kile kile, AC ikazimwa, joto linaanza kuongezeka, sawa eh? Joto linavyozidi kuongezeka, wale watu hawatajikusanya hivi tena, wataanza kujitanua kwa sababu joto kali, kila mtu atakuwa anajipepea. Joto jamani. Alafu mkiambiwa mpishane kama mlivyokuwa mkipishana, mtaona mnagongana, mtashindwa kupishana freely kama mlivyokuwa vile ilikuwa kwenye baridi. Hivi ndio viscosity modifiers zinavyofanya kazi. Oil ikiwa ya baridi, umenielewa eh? Viscosity modifier au viboresha uzito wa oil vinakuwa vimejikunyata hivi, havi affect viscosity au uzito wa hiyo oil. Lakini joto linavyoongezeka sasa, hizi viscosity modifiers ni chemicals na solvent. Ni somo technical sana la mambo ya chemistry, sitoingia sana huko. Hizi viscosity modifier au viboresha uzito wa oil vina expand na kuifanya hii oil kuwa na uzito mkubwa ili kuprotect engine yako, kwa sababu engine inavyokuwa inafanya kazi ya moto, hiyo oil inatakiwa iwe ina lubricate au hiyo oil inapita mle ndani inalainisha, isiwe inadondoka chini, kwa sababu oil ikiwa nyepesi sana itaanza kudondoka chini kurudi kwenye sump, haitakiwi hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, tulikuwa watu 50 wale wale, chumba kile kile, mbona sasa hivi hatupishani kwa vile kama tulivyokuwa kwenye baridi kali? Ni kwa sababu mmeji expand, viscosity modifiers ime expand. Kwa hiyo tunaweza tukasema viscosity of that crowd kwenye hiyo chumba au uzito wa hiyo mkusanyiko kwenye hicho chumba umeongezeka, maana yake ndio hiyo oil inavyofanya kazi. Kwa hiyo hii ndio multi-grade oil inavyofanya kazi. Sasa let's say an example, gari yako inatakiwa itumie 0W30, umenielewa eh? Watu wengi wanaweza wakasema hiyo oil ni nyepesi, umenielewa eh? Which is true, ni oil nyepesi, lakini lazima uelewe 0W30 na 5W30 zina utofauti gani. Sasa kiharaka haraka, 0W maana yake hii oil ina viscosity au uzito wa 30 kiharaka haraka 0W maana yake hii oil ina uzito wa 0 viscosity, umenielewa, ikiwa ya baridi. Ukiangalia kwenye jedwali letu 0 maana yake hii oil ni nyepesi sana ikiwa ya baridi. Kwa hiyo ina uwezo wa kuflow kwa haraka kutoka kwenye oil sample kuja kuprotect engine yako. Lakini hii gari ikishapata moto, kwa sababu it's a multi-grade oil, viscosity modifiers zinaanza kuengage kwa sababu ziko very sensitive na high temperature. Hivi viboresha uzito wa oil, joto inavyoongezeka ndio venyewe vinaanza kuexpand ili kuifanya hii oil kuwa na viscosity of 30. Na ndio maana ya 0W30. Kwa maana gani? Hii oil ikiwa ya baridi itakuwa na viscosity ya sifuri, sorry, ambayo ni nyepesi. Lakini as the temperature of the engine ina go up au inaongezeka, viscosity modifiers zinaanza kufanya kazi, hii oil inaanza kubehave kama oil ya viscosity of 30, which is itakuwa nzito. Tunasema ina behave ni kwa sababu ile 0W ndio viscosity au base viscosity ya hii oil, ila tu zile modifiers kwa sababu zina engage as temperature engine inavyo go up, kwa hii oil ita behave kama oil yenye viscosity of 30. Kwa hiyo utofauti wa 5W30 na 0W30 ni cold start. Kwa hiyo ina maana yake at cold start Au unavyowasha gari ikiwa ya baridi, 0W ita flow kwa uharaka zaidi kuliko 5W, kwa sababu kuna jedwali letu 5 iko mbele ya 0, kwa hiyo uzito umeongezeka. Lakini as temperatures inafika high, let's say 100 degrees centigrade kwenye engine, hizi oili zote zinakuwa na same viscosity ya 30. Sasa iko hivi, watu wengi sana wanavyotaka kubadilisha engine oil kwenye gari zao, umenielewa eh? Hawafuati manufacturer recommendations au mtengenezaji ametaka utumie oili gani. Nitatumia tu mfano wa IST. Toyota IST ya engine yoyote unatakiwa utumie 5W30. Kwa maana gani? Ukiwasha Toyota IST imetengenezwa hii engine, umenielewa eh? Oil pump ifanye kazi kupump oil yenye uzito wa 5 ikiwa ya baridi. Kwa hiyo ina maana yake ukitumia 5W ikiwa ya baridi, maana yake hii oil itapanda vizuri mpaka ku lubricate engine parts zote za hii IST na utakuwa safe. Lakini as joto linakuwa generated, hii oil kwa sababu ni it's a multi-grade oil inakuwa na viscosity modifiers, hii oil ita behave kama gari yenye viscosity of 30 au oil yenye viscosity ya 30, sorry, which is unakuwa safe. Lakini sasa kuna mtu anachukua, let's say unatumia 30W60, umeweka kwenye IST 30W60. Kwa maana gani? 30W maana yake hii oil ikiwa baridi na viscosity of 30. Kuna jedwali letu kutoka 5 ambao ni mtengenezaji ametaka mpaka 30, umeshaongeza mzito mkubwa sana oil ikiwa ya baridi. Umenielewa eh? Hilo la kwanza. Kwa hiyo tutegemee hii oil itapanda kwa muda mrefu sana mpaka kufika kwenye parts kubwa za juu kabisa za engine. Kwa hiyo kuna uwezekano hii gari ukaiwasha oil ikatumia muda mrefu, na ndio ile unawasha gari unasikia kama sauti fulani hivi inapiga kelele, au unawasha gari mara tatu tatu na starter iko sawa, beti iko sawa, ni kwa sababu unatumia oil nzito. Kwa hiyo gari yako kuna vyuma vitafanya kazi ndani ya dakika moja au hata mbili vikiwa dry, tayari unaharibu engine, na engine nyingi zinaharibika kwenye cold start. Haya, joto la engine limeshakuwa kubwa, umetumia 30W60, maana yake hii oil kwa sababu ni multi grade oil ita behave kama viscosity ya 60, tayari umeongeza uzito mkubwa sana. Sasa hasara ya kutumia oili nzito kama hizi, cha kwanza, kwa sababu umetoa viscosity kutoka 5 ikiwa ya baridi ambayo mtengenezaji ndo anataka, umeweka 30 au 20 let's say. Kwa maana gani? Hii oil pump yako itatumia muda mrefu, itatumia nguvu kubwa sana kupampu hii oil. Cha kwanza unaua oil pump mapema sana. Umenielewa eh? Haya, let's say umetumia hizo dakika 3 basi zaidi, oil ishafika juu. Kumbuka gari za kisasa siku hizi zinakuwa na mifumo ya kisasa ya upunguzaji wa mafuta VVTi. Hatutaongelea sana leo. VVTi kazi yake ni hiyo, na VVTi inakuwaga na channels au passage za oil ambazo mtengenezaji ameweka. Sasa IST unatakiwa utumie au zile channels zimewekwa kupitisha uzito wa 30. Umenielewa eh? Uzito wa 30 let's say ni kama maji, wewe umeenda kuweka au viscosity ya 50 au 60 ikiwa na joto. Ina maana yake hiyo oil haiwezi kapita kwenye zile passage. Kwa hiyo kuna uwezekano VVTi system isifanye kazi kwenye gari yako na ukatumia ulaji mkubwa sana wa mafuta. Vile vile kumbuka hii oil inavyo lubricate vile vyuma kwenye gari vinavyofanya kazi, ile piston inavyopanda na kushuka inakuwa inalainishwa na oil. Unavyotumia oil nzito zaidi ambayo manufacturer haja recommend, maana yake ile piston inapanda kwa ugumu sana, unaongeza fuel consumption kwenye gari yako. Sasa oil sahihi ya kutumia kwenye gari yako ni ile ambayo mtengenezaji amerecommend. Sasa watu wengi wanafikiriaga ile 5W30 ni temperature au ni joto, kwa sababu kuna fundi ukimwambia gari yangu natakiwa nitumie 0W30 au 0W20 wale wa Subaru SH5 wao, atakwambia da, kuna joto sana. Watu wengi wanahisi ile 5W30 unatakiwa utumie sehemu ambayo joto linaanzia 5 hadi 30. Hapana, huo ni sio ukweli. 5W30 ni just oil viscosity, ni uzito tu wa oili, kwamba ni multi grade oil. 5W hii oil itakuwa na viscosity ya uzito wa 5 ikiwa ya baridi, which is itakuwa nyepesi. 30 maana yake hii oil ita behave as an oil of viscosity of 30 au yenye uzito wa 30 as a temperature ya engine imefika at maximum. Umenielewa? Ili kuprotect engine yako. Sasa kuna chart hapa na imeandikwa SAE grades, nataka nikuonyeshe. Let's say unatakiwa utumie 5W30, unatumia kwenye joto gani? Ukiangalia 5W30 unaweza ukatumia kwenye joto la negative 30. Umenielewa eh? Negative 30 mpaka sehemu ambapo joto linakuwa ni 30 plus degree, au sio eh? 30 plus degree. Maanake 30 plus degree unaweza ukatumia joto 31, 32, 34, 35, you can use it bila shida kabisa. 0W30 kwa mfano, umenielewa eh? Hii inaitwa winter oil ni kwa sababu ina uwezo wa kutumia sehemu yenye baridi kubwa mpaka negative 35. Sasa kuna kitu hatu tukielewa kitu kimoja. Joto tunaposema baridi winter ni baridi lile la Russia, sio lile baridi la Makete jamani. Kumbuka joto kwa mfano ukiangalia hapo juu kwenye hizo namba, Makete baridi imeenda sana ni nyuzi joto 5. Umenielewa eh? Ndio ile baridi yani ile. Yaani Makete baridi limeenda sana ni nyuzi joto 5. Hilo ndio baridi tunalalamika. Kumbuka kuna nchi kama Russia wanaenda beyond. Sasa fikiria kutoka 5 unarudi 0, negative 5, negative 10, negative 15, negative 20, negative 30. Oya, hilo ni baridi sio la nchi. Kwa hiyo tunaposema winter ni maana yake 0W30 itakusaidia kutumia kwenye baridi kali sana, let's say negative 35, kwa sababu baridi inapokuwa kali sana hiyo oil ina tend kuwa nzito. Kwa hiyo inabidi utumie oil ambayo ni winter. Sasa hii winter ni 0W30 kwa maana gani? Ni winter as cold viscosity. Tunaongelea uzito wa oil inapokuwa ya baridi, kwa sababu gari nyingi zinaharibika at cold start. Unapowasha engine inapokuwa ya baridi, kama unakaa sehemu zenye baridi za negative 35 kama negative 35 kama tulivyoona kwenye hiyo chart, unahitaji oil ambayo ni nyepesi sana ikiwa ya baridi kama 0W, kwa sababu ndo lower viscosity ya kwenye chart ya SAE, umenielewa eh? Kwa hiyo unapowasha hii gari, kwa sababu ni 0W, ni nyepesi sana, itaflow haraka sana, kwa sababu unapofanya cold start unahitaji oil ifike juu haraka sana, umenielewa eh? Lakini as engine inapofanya kazi, kwa sababu ni multi grade oil, tunarudi kule kule, viscosity modifiers zinaanza kuengage, hii oil ina behave as a viscosity of 30. Kwa mtu akikwambia siku nyingine 0W30 gari yako unatakiwa utumie hiyo oil, akakwambia da bwana kuna joto sana, hiyo oil ni nyepesi sana, mwambie ni kweli hiyo oil ni nyepesi ikiwa ya baridi, kwa sababu ina 0W viscosity, lakini as the temperature of the engine goes up, hii engine oil inakuwa na viscosity ya 30. Ndio maana hata joto maximum temperature unaweza ukaitumia 0W30 ni the same maximum temperature ambayo utaitumia kwenye 5W30, zimetofautiana tu cold viscosity, au sio bwana eh? Kwa hiyo engine oil sahihi ya kutumia kwenye gari lako ni ambayo mtengenezaji amerecommend au ameshauri. Kwa nini? Ni kwa sababu watengenezaji wanapotengeneza haya magari wanayatesti, umenielewa eh? Subaru SH5 inavyotengenezwa mpaka wakasema utumie 0W20 kwa chips kavu, ukikosa you can use 5W30, ni kwa sababu wameshaipima hii oili kwenye mazingira tofauti tofauti. Watu wengi watakwambia oili bwana wanatumia watu wa Japani au watu wa Ulaya. Hapana, gari zote zinavyotengenezwa zinapimwa kwenye mazingira ya joto na zinapimwa kwenye mazingira ya baridi. Kwa hiyo wakisema hii engine atakuwa itumie 0W20 ni kwa sababu engine za siku hizi zimekuwa compact. Passage kati ya chuma na chuma siku hizi imekuwa ndogo sana, au sio eh? Kwa hiyo inahitaji oili nyembamba sana kupita, lakini sio kwamba itaharibu engine yako, ndo multi grade oil inapoingia. Ila ndo maana huwezi kutumia single grade oil kwenye gari za kisasa za siku hizi. Lazima utumie multi grade ambayo ina behave tofauti, ikiwa ya baridi inakuwa nyepesi, ikiwa ya moto engine ikifanya kazi inakuwa nzito. Kwa hiyo unapotaka kutumia oil kwenye gari yako ni vizuri sana ukatumia ile ambayo mtengenezaji amerecommend. Mafundi wengi watakwambia hii oil ni nyepesi sana, na kwa mfano naweza nikakwambia wanaotumia Impreza kwa mfano za kuanzia 2013 kwenye kifuniko cha engine oil wameandika kabisa 0W20, lakini unaweza ukaenda kwa fundi, baadhi ya mafundi wakakwambia hiyo ni nyepesi sana, utakuitumia hapa Dar es Salaam ni joto, au utaki kutumia hiyo ili Tanzania ni joto sana, hiyo ile wanatumia Japani. No, sio wanatumia Japani tu, hii ndio oil manufacturer amerecommend. Gari nyingi za kisasa zinatumia oil nyepesi siku hizi ni kwa sababu ya issue ya mafuta, fuel economy. Mfano, injini za diesel zamani tumezoea ikitumia ma 20W50, 15W40, lakini injini za kisasa za siku hizi, let's say ukichukua Prado 2016 1GD cc 2800, recommended oil by Toyota ni 0W20, Ni kwa sababu injini za siku hizi ziko compact, zimetengenezwa kukupa ulaji mzuri sana wa mafuta. Oili nyepesi ndo zinahitajika, lakini I mean kwamba ni oili nyepesi kwa wakati wote, ni kwamba tu itakuwa nyepesi as cold start au at cold viscosity. Oili ikiwa ya baridi ndio itakuwa nyepesi, lakini inapokuwa nzito inakuwa ni sawa tu na oili nyingine za kawaida. Mfano ukichukua 0W30 kama nilivyoongea na 5W30 zimetofautiana tu viscosity at cold start basi, lakini at high temperature zina same viscosity. Kwa hiyo at cold start naweza nikasema ndio engine oil nyingi sana au sorry, engine nyingi zinaharibiwa. Sasa leo sitajibu maswali mengi kuhusu swala la oil, ila nimejibu swali moja tu. Ukiangalia hiyo chart imekuonyesha kabisa hizi oili unatakiwa utumie kwenye joto la namna gani. Umenielewa eh? Unatakiwa utumie kwenye joto la namna gani. Lakini kitu cha msingi sana kujua ile 5W30 sio temperature, ile ni just oil viscosity. Temperature utaangalia hapo kwenye chart walipoandika 25 plus, unaweza ukatumia mpaka degree 30, maana yake ni 25 plus. You can use 25, 26, 20 ngapi huko, au sio? Sasa swali la msingi ambalo naweza nikajibu leo, kuna wale watu wanakwambia gari yangu ina kilomita nyingi, natakiwa nitumie oili nyepesi au nzito? Jibu ni moja, mtengenezaji amekwambiaje? Hilo ni kitu cha kwanza. Kama mtengenezaji kwenye manual ameandika kwamba gari yako ikifika kilomita 100,000 unatakiwa utumie oili nzito, tumia oili ambayo ameandika kwenye manual. Kama hakuandika, endelea kutumia oili ile ile. Kwa mfano, kuna gari za Toyota ambazo unaweza ukatumia. Kwa mfano Toyota Crown, ukiangalia kwenye catalog ya Toyota wameandika Toyota Crown 2006 labda 4GR C2500 V6, unaweza kutumia 5W30, 5W40, unaweza ukatumia 5W20, 0W30, 10W30, umenielewa eh? Sasa kama gari yako imekuwa na hizi viscosity nyingi nyingi, unachagua tu yoyote pale. Kwa mfano tofauti ya 5W30 na 10W30 ni cold start viscosity, kwamba 5W hiyo oil itakuwa ni nyepesi ikiwa baridi, itaflow haraka. 10W hiyo oil itakuwa nzito kidogo kwenye ikiwa baridi, itaflow kwa muda mrefu kidogo. Lakini kama mtengenezaji ameandika kwamba unaweza ukatumia 10W, maana yake hiyo engine imepimwa. The problem ni kwamba unaenda kwa fundi anakwambia hiyo oil nyepesi, tumia hii. Sasa unatakiwa kumuuliza huyo fundi ameshawahi kutengeneza engine ya kwake from scratch, akaweka hela, akapima kwamba hiyo gari yako ikifika kilomita 100,000 unatakiwa utumie oili nzito, let's say 30W60. Hilo ndo swali ambalo nataka nikuachie wewe ujiulize. Kama hakuwahi kutengeneza engine akaweka hata milioni 2 tu akatengeneza engine yake akatesti, au akachukua hiyo engine yako akatesti kwamba ikifika kilomita 100,000 akafanya testing ya magari yako kama 2000 hivi, alafu akajua kama hili gari bwana, hii engine 1NZ ikifika kilomita 100,000 iwekwe oil nzito. Well, kama amekuja na hizo research you can put it, lakini kama hakuwahi kufanya hiyo research, mimi naweza nikasema stick na what manufacturer au mtengenezaji ame recommend. Sasa ni kiukweli ni kwamba somo la oili ni somo refu sana, na kuna maswali mengi sana ya kujiuliza, na kuna maswali mengi najua utakuwa nayo kuhusu oili na oil viscosity. Siwezi kujibu yote haya, lakini kumbuka mimi Dr. Mechanics napatikana Instagram @dr_mechanics_. Na ukiingia Instagram pale kuna utaratibu nimeweka. Kuna Telegram channel sasa hivi unaweza ukajiunga kwa shilingi 30,000 tu kwa mwaka, na hii ni ofa. Kipindi kijacho tu bei itapanda. Hii ni just offer tu, na ukishalipia hii utaelewa vizuri sana kuhusu oil kwa undani zaidi, lakini vile vile una uwezo wa kuuliza maswali direct na mimi nikakujibu kuhusu oil. Kwa hiyo ukitaka kujiunga, karibu. Lakini vile vile kama unataka kununua gari unaweza ukanifuata. Ninao connection ya watu ambao ni waaminifu wanauza magari, na pia mimi mwenyewe nauza magari. Au unataka kununua gari used au chassis, unataka ukaguliwe gari lako, natoa hiyo huduma. Unataka service, au unataka kununua gari lakini hujui ununue gari lipi. Unaweza ukawa na hela lakini hujui ununue gari lipi. Pia nafanya na huduma ya consultation. Ukitaka hiyo, namba zangu ziko kwenye bio pale Instagram. Lakini vile vile usiache kufuatilia vipindi vya gari lako, kwa sababu ni vipindi ambavyo vitakusaidia wewe kulijua gari lako, na hata kama hujanunua utalifahamu vizuri kabla haujalinunua. Sasa mimi siku ya leo nilikuwa na director wangu Smile Innocent, nyuma ya kamera hapo, kijana yuko vizuri sana, na ukimtaka kwenye production kama hizi bwana anapatikana. Link nitaiweka hapo chini kwenye caption hapo chini. Kumbuka gari lako linatakiwa likupe furaha. Sasa ulikuwa na Dr. Mechanics kwenye kipindi cha gari lako. Until next time, catch me on the next one.
Presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.